Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Masanja TV, na kama ambavyo unanitazama hapa, kwa majina yangu naitwa Judith Njole, na kiukweli leo kwenye kipindi chako bora kabisa cha Dodosa niko na mwanamuziki mwimbaji kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nafanya kazi nzuri sana na zimekuwa zikibariki mioyo ya watu wengi sana kwa nyumbani Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Na tuna mengi ya kuzungumza naye kutokana na kazi yake mpya ambayo pia tumekwisha ona teaser zimekwisha toka, video kali nzuri na wimbo wake pia ambao alikwisha kuachia. Kwa hiyo nikukaribishie kwako, anaitwa Maggie Mriri. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana, nashukuru.
Safi. Kwanza kabisa unajisikiaje kufika Masanja TV?
Nafurahi sana ila sijamuona Masanja mwenyewe.
Okay, nafikiri next time ukija utamkuta.
Asante, nitafurahi kabisa.
Vizuri sana. Kwanza kabisa Watanzania wanatamani kuweza kufahamu, utufahamishe kuhusiana na gap ambalo ulikuwa umeiacha kidogo toka uachiege zile nyimbo za nyuma nyuma, Ratambagira na nyingine nyingi, ukaja ukaachia sasa Nitafika. Hapa katikati ulikuwa unafanya nini?
Hapa katikati nilikuwa tu kazini. Nilikuwa najiuliza nitafikaje, yaani najiandaa itakuwa kuwaje na mimi nifike huko ninapoangalia huko napotegemea kwenye malengo yangu, kwenye baraka zangu, itakuwaje tu nifike. Nilikuwa najipanga vizuri.
Safi sana. Lakini kwenye swala zima la uimbaji, na tukiangalia ujio wako mpya uliokuja, yani umekuja kitofauti sana, umebadilika tofauti mno. Labda kuna mtu alikushauri hebu badilika kidogo, ama ni mawazo yako?
Unajua washauri wapo kila siku. Kuna mtu anaweza kushauri mazuri, mwingine mabaya. Lakini pia kuna mawazo yangu. Kuna watu wenye moyo safi pia waliamua wanisaidie, wakanishauri bwana, sio kila kitu, lakini kuna vitu muhimu nilipokea katika ushauri wote nilipewa. Kuna vitu muhimu nilichagua nikaona na vimenisaidia. Yeah.
Vizuri sana. Na pia katika wimbo huu wa Nitafika, wimbo mzuri sana ukiwa umemshirikisha Bahati Bukuku. Kuna watu wanalamikaga, waimbaji au kupata shida, huwezi kumpata hivi Bahati Bukuku. Labda kwa upande wako wewe Maggie Mriri, ulimpataje Bahati Bukuku ukafanya naye huo wimbo mpya, na pia haikukupa shida yoyote?
Yaani unajua ukweli, kuna mwimbaji alisema uoga wako ndio unakusumbua. Ni kweli. Kuna watu wengine ni waoga, na kwa hiyo uoga wanaona watu wengine ni wabaya, lakini huyo dada sijaona mtu mzuri kama huyo. Yaani iko simple, ana upendo, ukikaa naye hakuna stress, yaani anakuchekesha masaa yote. Yaani sijui hata nisemeje. Yaani ni neema tu imetokea, nikamuona dadangu, nikamwomba, kaniambia hamna shida, mimi nipo. Yaani hajanisumbua wala ni mtu mzuri, sijui nikwambieje. Yeah.
Safi sana. Sasa tuna base zaidi katika sasa hivi wimbo wako ambao upo, tunajua story yako ni ndefu sana ulikotoka na mambo mengine mengi, lakini mimi nifahamu huu wimbo mpya ni mmetungiwa ama kila mmoja alitunga verse yake ama ilikuwaje kwenye kupata Nitafika?
Yaani huo wimbo kwanza nilianza utunga mimi. Unajua kuna wakati unaweza feel vitu ndani yako, unajikutana kama mimi najisikia hivi, hiki kitu kinanijia hivi, sio mimi peke yangu, ngoja nichangie hata na mwingine naye anapitia kipindi kama anataka afike, lakini anakutana kuna vitu vinainuka inuka. Yaani ni wimbo kwamba ambao nilipata kwanza kwa, yani nilikuwa kwanza kama kwangu mimi binafsi,
Ndio.
nikaona nisiupitishe bure. Maana yake unajua maisha yetu sio wanadamu inafanana tu. Kuna yule amepita, kuna yule ndo anataka ingie, yani tunatofautiana. Yaani nilipoikaa nikaomba Mungu akanipa sauti, nikamshirikisha dada, nikamwambia bwana, wimbo nataka niimbe ni huu na huu na huu. Kuna sehemu amesaidia sana, kuna vingine ametunga ameongezea, ina maana tumeshirikiana kwa kifupi. Yeah.
Vizuri sana. Moja kati ya nyimbo ambazo kwa sasa hivi zinafanya vizuri mno, na nikiangalia hamjaachia ni muda mrefu sana, lakini imeleta matokeo makubwa zaidi. Kama ulivyokuwa tunazungumza, video zimekuwa nyingi, watu wanatuma zile za kujirekodi mpaka unashindwa uposti ipi uache ipi. Sasa hiyo hapo, wewe kama mwimbaji, kitu kama hicho kinatokea, nyimbo yako inakubalika, wewe kama wewe unajisikiaje?
Cha kwanza kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ni neema tu. Maana kuna watu wana sauti za ajabu, kuna watu wanatunga hatari. Yaani ni neema tu, yani siwezi sema eti sijui nijisifu sijui, ni neema tu Mungu ameachilia. Yeah.
Vizuri sana. Kuna waimbaji wengi sana wameachia nyimbo hapa katikati na wewe pia ulivyokuwa umeachia. Sasa kuna wengine wanaogopaga, anasema hivi mimi niachie nyimbo wakati Maggie Muriri anaachia, ngoja kwanza nimpishe yeye aachie, alafu mimi nitakuja kuachia hapa baadaye kidogo. Wewe hiyo hapo yani hauhofii chochote ukiwa unaachia nyimbo kama wengine au wewe kwako imekaje?
Mimi ninachojua ni kwamba kila mtu ana neema yake. Na unajua kitu kinataka nimwambie mtu usifanye kwa sababu mwingine amefanya, wala usiogope fanya maana kuna mwenye amefanya. Fanya wewe kama wewe. Kama ni kuachia usifate nani ameachia, ataziba soko sijui ni a. Wewe fanya tu kwa kiwango yenye Mungu atakujalia, utasikika, watu watasikia. Nyimbo zinaweza kuwa nyingi lakini kila mtu ana wimbo ambao unamgusa. Kwa hiyo kuogopa kuachia kwa sababu mwingine ameachia, mimi hiyo sijawahi sikia hata.
Vizuri. Nilipata nafasi ya kuzungumza kidogo na wadau wawili watatu, wakaniambia kwamba moja kati ya nyimbo ambazo wanazipenda ni nyimbo yako, lakini pia moja kati ya video ambayo inakuja ya kitofauti pia ni video yako, ingawa bado haujaiachia kwenye YouTube, ila tuliona zile teaser. Embu tufahamishe kuhusu na video ya hii Nitafika. Hii video umefanya wapi na nani na nani alikushauri kufanya video kali kama ile? Wakati ushazoea gospel, maua yako wapi? Unashuti video unaondoka. Kwa nini wewe umefanya tofauti?
Yaani nikisema kwanza ukweli ni kazi ya director Ensa. Mimi sikukuwa na cha kumwambia, mimi nilimwambia tunataka video nzuri. Akaniambia madam inabidi hivi na hivi na hivi, nikamwambia haya. Tukaendelea, maana kila kenye alifanya kuna kenye nilimsaidia hata nikamwambia pale fanya hivi. Yaani alitumia tu akili yake. Yeah.
Vizuri. Na sasa baada ya kuona video yako imetoka kwenye ubora, yani kwenye kiwango sana sana, na kama tunavyojua hii video itakuwa imekukosti pesa. Na tunajua waimbaji wa gospel yani kidogo kwenye masuala hayo wanakuwaga wagumu. Yani yuko lazima ashuti video mbovu lakini atoe hela yake ndogo. Labda kwenye hilo unatoa ushauri gani?
Unajua cha kwanza wanasemaga hivi, ukitaka pata kenye hujapataka, fanya kenye hujawahi fanya. Umeelewa eh? Na Biblia inasema Mungu anatupandisha utukufu hadi utukufu. Ina maana hatuwezi baki sehemu moja. Lazima tupande kidogo. Mbo kama gharama, kila kitu kizuri kina gharama. Ukiona kitu kizuri chochote kina gharama. Ukiogopa gharama basi ni hivyo. Unajua hata hakuna director mbaya wa video, lakini ni sisi ndio tunaogopaka gharama. Unakutana unafanya kenyewe, unaweza unafanya kile kidogo tu ili mradi kifanye kitoke. Lakini mimi ninahisi kwamba ukitaka fanya kitu kizuri, kubali kukusanya tu. Unajua pia video ni kama sadaka unafanya. Maana sio unafanya video utegemee itarudi wala nini. Ni kama sadaka pia. Na hakuna sadaka inakufaka bure. Kila mbegu inaotaga tu. Kwa hiyo ukitaka fanya kitu kama ni kia Mungu chochote kile, fanya, tumia nguvu, tumia pesa ili kitu kiwe kizuri zaidi.
Vizuri sana. Ushauri wako nimeupenda na nimeuelewa sana. Sasa Maggie Muriri, hii video inaachiwa lini?
Video inaachiwa leo tarehe 26.
Oh, inaachiwa leo.
Yeah.
Na kwa hiyo baada ya hapa tutakwenda kuipata YouTube na sehemu zingine.
Yaani very soon hapa inapatikana popote pale.
Vizuri sana. Na labda tutambue matarajio yako ya mbeleni, maana tumeshaona hapa katikati nyimbo imefanya vizuri. Kuna waimbaji wengine wimbo wake mmoja ukifanya vizuri basi anakuwa anarudi kidogo chini hivi, anaona si nilishafanya vizuri, labda kwa upande wako ikoje?
Mimi upande wangu nimezamiria kufanya tena na tena na tena. Ina maana wimbo ufanye, usifanye, mi niliumbwa tu nimwimbie Mungu, nifariji watu, nitie watu moyo, nimshukuru Mungu. Kwa nini nafanya? Sio kwamba nafanya tu ili watu watosheke na mimi, lakini nafanya maana ni kipawa Mungu alinipa. Ndio maana baada ya hapa nitafanya tena, na baada ya hiyo tena nitafanya mpaka uzeeni. Yeah.
Vizuri sana. Mimi nataka nikuulize kidogo hapa swali la kizushi. Embu kwanza nigee tabia tatu ambazo huzipendi kwenye gospel katika uimbaji wa Injili.
Kwenye gospel.
Tabia tatu ambazo yani hata we mwenyewe ukiziona kiukweli hupendi, lakini ndio hivyo tunaomba jamani, Mungu tusaidie hivi vitu vipotee visiwepo kabisa.
Masanja Television, we do gospel.